Wale ndio waeleze salamu zetu.
Bwana asifiwe sana. Kwa jina naitwa Cecilia Petro, nimetokea Bugarama Isabilo, wilaya ya Geita. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, lilikuwa linawaka kama moto.
Taratibu, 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 Cecilia mwana Petro, taratibu, taratibu, nyamaza kwanza, nitakuwa nakuuliza maswali.
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua. Nilikuwa nasumbuliwa na kifua
Lina muda gani tumbo linakusumbua linawaka kama moto?
tangia mwezi wa 4 mwaka jana.
Mwaka jana. Shida nyingine uliyokuwa nayo ni ipi?
Nilikuwa ninaumwa kwenye kifua kama vile nimebeba mizigo mizito. Nilikuwa siwezi kufanya kazi yoyote nzito.
Kwa mfano kazi ipi?
Nilikuwa siwezi kulima au kujitisha ndoo nzito, nilikuwa siwezi.
Aha. Ndoo ya maji. Ulikuwa uweze kubeba ndoo ya maji.
Siwezi kabisa. Hata mtoto nikimbeba mgongoni kwa naona mzito.
Taratibu. Hayo matatizo yote yalianza kwa pamoja au yalikuwa yanazaliana? Yalianza moja moja moja.
Yalikuwa yanazaliana. Nilianzia yani kutoka kujifungua kwangu mwezi wa kwanza, nikaanza matatizo ya kuwa naona maruirui, mara nguvu zinaniishia mwilini.
Ndio. Ulikuwa unaona maruerue, nguvu zinaisha kwenye mwili. Taratibu. Swala la ndoa yako likoje?
Kila nikiolewa naachika, kila nikiolewa naachika. Yaani mimi napenda kabisa kwamba nikaolewe nitengeneze mji. Mwanaume anakuchukia ghafla, anakuambia sikutaki, nenda.
Anakufukuza.
Nimeachika mpaka wanaume wanne na nimezaa nao wote wanne.
Wanne, tulia, tulia. Mimi lengo la kumuuliza kwamba ugonjwa umeanza lini ni kwa na maana yake. Yeye ameanza kusikia maumivu makali miezi 4, lakini tatizo alikuwa nalo toka zamani na lilikuwa linadhihirika. Kuolewa anaachika, anaolewa anaachika, kwa sababu nilimwambia Ijumaa, ndio maana namuhoji tatizo lina muda gani. Kwa unajisikiaje? Unaolewa alafu unafukuzwa, ulikuwa unajisikiaje?
Nilikuwa nalia sana mpaka nikachukua maamuzi ya kujiua, na nilichukua sumu kabisa ili kusudi ninywe.
Pole,
Nikajifikiria hapa duniani, kwani mimi nimekosa nini?
taratibu. Ina maana ulikuwa unajikuta tu mume wako amekuchukia, amekufukuza
Ghafla tu anakuambia sikutaki, nenda, sina kosa lolote.
na wala haujakosea. Mwisho ukaamua hauna thamani juu ya dunia,
Nikajiamulia maamuzi bora nife.
bora ufe. Sasa ulifika hapa Ijumaa, ulipoombewa mwili wako unauonaje?
Maajabu Mungu ametenda leo.
Amen.
Imefika sehemu mpaka wazazi wangu wakanichukia pale nyumbani.
Taratibu, taratibu. Ina maana kutokana na huo ugonjwa ilifika sehemu wazazi wa kuchukia wao wenyewe.
Na maana kipindi naachika kwa babake na mtoto huyu, niliamua nikapange sehemu fulani, nikakaa nikahangaika na mimba.
Ndio. Sawa.
Mwisho wake nikajifungua mtoto wa kiume anaitwa Amos.
Ndio.
Baada ya pale mwili wangu ukaanza kukataa sasa, hali ikaanza kubadilika.
Ndio. Ndio.
Kabidi mama aniite niende nyumbani Bugarama. Nilikuwa Kasota nimepanga, nikaenda nyumbani, nikaishi pale nyumbani hali ile ile, ukifanya kazi ngumu mwili unakataa.
Ndio. Ndio. Ulipoombewa, tuokoe muda, imekuwaje?
Nilipoombewa Mungu ametenda maajabu leo.
Ndio.
Nimetoka kule nyumbani, siwezi hata kubeba ndoo, siwezi hata kupika.
Ya maji.
Maajabu jana Mungu ametenda maajabu.
Tulia kidogo. Nani atuletee ndoo ya maji? Tusifanye maigizo. Abebe ndoo ya maji hapa, tusaidie. Nifuate ndoo ya maji hapa. Binti zangu. Ikawaje baada ya kuombewa?
Baada ya kuombewa Ijumaa, leo nimeamka nina nguvu nyingi sana.
Ndio. Una nguvu nyingi.
Nikaamka saa 12 nikamsalimia kaka yangu Filipo na pamoja na wifi.
Ndio.
Nikabeba ndoo zote nikaanza kuchota maji kwenye kisima bila maumivu.
Bila maumivu.
Nilivuta ndoo karibia 10 na nikajaza jagi.
Pigia Yesu makofi kwanza. Kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya, kubeba ndoo ya maji, leo umebeba ndoo ya maji takribani 10 bila kupata shida.
Ndiyo, bila kupata shida yoyote.
Maruerue unayaona, tumbo kuwaka moto unalisikia,
Siyaoni tangia Ijumaa, sijaona dalili hiyo tena.
hakuna kuwaka moto. Ulishawahi kwenda kuombewa sehemu nyingine, ilikuwaje?
Niliombewa, sijaona mafanikio yoyote.
Pigia Yesu makofi kwanza. Wewe unajua kwa nini namuuliza kwamba ulienda kuombewa sehemu nyingine? Wakati namwekea mkono hapa, majini ikayamuru yakanyanyuka, alidondoka, yakapiga kelele akasema, tunatoka, umetuzidia, umetuzidia, una imani sana. Alishakwenda kuombewa sijui gharama kwa mchungaji wa Sabato.
Tena mara mbili, sio mara moja.
Imani hakuwa nayo huyo. Wewe una imani kali sana. Ndio maana nilisha kuombewa sehemu nyingine kwa sababu naelewa pepo siongea. Hebu sasa naomba apatikane mtu aende naye akalete ndoo ya maji pale. Binti moja aende naye huyu. Mfuniko uko wapi sasa mke wake?
Nikienda sije kamwagikia.
Bochaka beba hivyo hivyo. Kimwagika basi hao wadogo zako nao akili zao. Tusulia wakuletee naona Piga Yesu makofi. Tembea kwenda hivyo. Tembea mpaka mwisho. Watoka au watoto basi. Alikuwa hawezi kubeba. Haupige makofi kwa sababu una pepo. Amen. Rudi mwanangu Cecilia. Rudi tena. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Weka ndoo ya maji we mwenyewe ishusha hapo. Amen. Piga Yesu makofi.
Amina.
Mpe maji. Nikuulize swali. Nani amekuponya?
Yesu Kristo,
Utamwacha Yesu?
hata kamwe siwezi.
Amen. Na ndoa yako inarudi. Utaniambia ni mwanaume yupi unataka arudi yupi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne?
Nataka nirudiane na mwanamume wangu yule wa tatu. Na maana mara ya kwanza nilipigwa mimba, nikazalia nyumbani.
Ulipigwa mimba. Mara ya pili
Mara ya pili nikaolewa,
ndio ukafukuzwa.
huyo hajanifukuza,
Ukakimbia wewe au alikufa?
hapana. Alianza mambo ya shetani, mara anaiba. Nikatoka hapo nikazaa naye watoto wawili.
Uliolewa na mwizi. Huyo mwizi. Watatu.
Watatu nikaolewa, kumbe alikuwa na mwanamke mwingine mkubwa.
Sasa utarudianaje na watatu na mwanamke mwingine?
Alinidanganya kwamba hana mwanamke, kumbe ana mwanamke na watoto watano.
Wanne.
Akanipangishia yule watatu.
Wanne. Okay.
Wanne ndo baba Amos yule wa mwisho.
Ndio nataka urudiane naye. Au yule watatu.
Nataka nirudiane na baba Amos.
Baba Amos ni wanne katika kuzaa nao.
Naye
Sawa. Amen. Ni watatu katika kuolewa. Nimekuelewa. Nimekuelewa. Amina. Utaona maajabu. Nenda kakae. Atakufuata mwenyewe. Pigia Yesu makofi kwanza.
Amen.
Amen. Basi Mungu abariki sana. Hata wimbo wetu anatenda maajabu hamna. Wanangu mpo tu mmekaa tu kama vile mapapki. Nataka mwe sharp. Sasa mmekaa tu kaa. Na ninyi ni mang'ondi. Haya. Jamani, ile ndani yenu ingekuwa na ule wimbo mngeweka anapopeleka maji na anaporudi shamra shamra inakuwepo. Lakini sasa mmekaa tu. Mama mpima le.